Kwanza Crown, kwa sababu of course mmeanza ni miezi michache iliyopita, lakini sisi tunafahamu watu waliopo kwenye Crown Media ni watu mahiri, watu ambao wengine tumefanya nao kazi kwa muda mrefu, na watu wengine ambao tunafanya nao kazi hata sasa. Kwa tunaamini kabisa Crown Media inaenda kuwa vehicle muhimu sana ya kufikisha message zile ambazo tunazitaka Watanzania wazipate.
Na ujumbe gani hasa mnataka kufikisha kupitia Crown?
So tumeterm hii partnership yetu na kuwaita Crown kama the home of Premier League. Sisi tuna vitu vingi ndani ya DStv, lakini ukizungumzia kwenye sports tuna ligi zote kubwa na mashindano mbalimbali ya kimataifa, lakini tumechagua Premier League kwa sababu kwanza tunataka kuhakikisha momentum na mapenzi na interest ya Premier League kwa Watanzania inaendelea kuwa kubwa, lakini tuna jumbe mbalimbali ambazo tunaamini ni muhimu sana ziwafikie Watanzania wa vipato tofauti. Hivyo tunaamini Crown atakuwa ni partner mzuri sana wa kutufikishia jumbe huu.
Vitu gani hasa ambavyo vitakuwa vinaonekana vinapatikana kutoka DStv kupitia Crown?
So ukiangalia Premier League kwetu sisi inakuja kwenye vifurushi mbalimbali. Tunaanza kule premium, tuna compact plus, tuna compact, tuna shangwe, tuna bomba na tuna poa. Kitu kimoja ambacho tumegundua si Watanzania wote wanafahamu ni kwamba kila mteja wa kifurushi chochote anapata Premier League. Sasa unajua watu wengi imejengeka kichwani kwamba Premier League ni lazima uwe yule ambaye una kifurushi cha premium tu. Na tumejaribu kwa miaka mingi, of course watu wameanza kuelewa, lakini sio kwa kiwango kile ambacho tunakitaka sisi. Sasa tunataka hii message ya kwamba package zote zina Premier League, Crown watusaidie. Kwa hiyo tutashirikiana na Crown kwenye kuwapatia kila aina ya nyenzo ili message hii iwafikie Watanzania wote.
Umezungumzia hivyo vifurushi. Watu wengi wakitizama DStv wanaona kwamba ni kitu cha watu wenye uwezo sana, na nyinyi mnawaambiaje watu kwamba hii DStv ni ya watu wenye hela tu au hata watu wa kawaida wanaweza?
So hii ni notion ambayo ni ya kizamani. Kwanza imepitwa na wakati. Kwenye biashara hii ya Pay TV kuna mambo makuu muhimu sana ambayo unatakiwa uyafanye ili uweze kuwapata wateja wako, lakini pia ufanikiwe. Jambo la kwanza ni lazima uwe na content nzuri, ambapo kama unavyofahamu sisi local content hapa ndo nyumbani kwake. Lakini ukizungumzia kitu kama sports, specifically football, DStv ndo nyumbani kwake. Tuna ligi zote. Kwanza ukizungumzia zile tatu kubwa, Premier League, La Liga, Serie A, lakini Champions League, Europa League, Europa Conference League, FA Cup, Carabao Cup na mpaka ukija kwenye hii Europa Nations League. Vyote viko ndani ya DStv. Ukizungumzia vipindi vya watoto, hakuna channel ya watoto nzuri ambayo haipo ndani ya DStv. Na tumezungumza local content, pia local content ipo
Za Kiswahili zinazotengenezwa nyumbani hizi hapa.
zote za Kiswahili zinazotengeneza nyumbani. Sasa ukiwa na content nzuri, hilo ni jambo la kwanza, lakini lazima pia jambo la pili kuwe na bei ambayo watu wanaweza kuihimili, wanaweza kuwa affordable. Sisi tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kila Mtanzania wa kipato chochote anapata vitu hivi vizuri kulingana na kipato chake. Ndio maana tuna kifurushi kinachoanzia shilingi 10,000 na kina zaidi ya chaneli 40. Kifurushi hichi cha shilingi 10,000 kina mechi 2 za Premier League kwa wiki. Kwa hiyo tayari tumeweza kujibu hilo, lakini kina local content na kina content nyingine including kids. Jambo la tatu ni your promotion and marketing. Tunawaambia vipi watu kuhusu bidhaa zetu, na ndio pale Crown inakuja. Inapotokea kuna aina rahisi zaidi ya kufikisha ujumbe na taarifa, basi sisi tumekuwa mstari wa mbele. Tunatumia influencers, tunaandika matangazo yetu kwa Kiswahili, lakini tunatumia media zile ambazo zinaweza kufikisha ujumbe kiurahisi zaidi, na ndio maana kishika uchumba hichi cha leo kilikuwa ni muhimu kwetu sana, na tusingeweza kukiacha kukifanya kwa sababu tunafahamu umuhimu wa Crown sasa hivi kwenye jamii yetu, inazungumza na watu gani, ina umahiri wa namna gani, ndio maana tukaweka. Of course, jambo la nne ambalo ni muhimu sana ni after, kwanza ni distribution network, tunapatikana wapi? Kwa sasa ukiangalia sisi tuna mawakala wasiopungua 1000 Tanzania nzima. Bidhaa yetu imefika pahala Mtanzania ili aweze kuamini kwamba naweza kuafford bidhaa hii, mara nyingi ni aione inauzwa na mtu barabarani kama vile machinga. Sisi tumeweka setup ambayo nchi nzima kila barabara kubwa unaona kuna madishi yako barabarani. Yote ile ni kuambia Watanzania kwamba jamani, sisi ni wa kwenu, tunapatikana kwa kiwango chochote kile unacho. Kwenye bei nilikwambia za vifurushi, sikukwambia bei yetu ya kununua kwa mteja mpya. Shilingi 49,000 tu anapata dishi na dikoda. Lakini yule ambaye labda alikuwa na dishi anaweza kupata dikoda mpya kwa shilingi 29,000. Na of course jambo la mwisho baada ya kuzungumza content, kuzungumza price, kuzungumza promotion and marketing, kuzungumza distribution network, cha mwisho ni after sales services. Kwetu sisi tuna call center yenye mitambo ya kisasa. Ukitaka kuzungumza na customer service ya kusaidia atafanya hivyo wakati wowote.
Wakati wowote.
Ukitaka kwa mfano limekukumba jambo usiku, tuna mpaka WhatsApp ambayo inakupa huduma ya kujihudumia mwenyewe. Tuna websites, tuna applications, na unaweza kulipa kwa njia yoyote, credit card, payment options za USSD za mitandao ya simu, unaweza kwenda kwenye branch zetu. Kwa hiyo sisi tumejicover kwenye maeneo yote. Kwa yule ambaye anafikiri kwamba DStv ni ya matawi ya juu, basi ni mtu ambaye anafikiria zamani sana, kwa sababu hili tumelimaliza.
Tanzania sasa hivi ukitizama soko linaonekana kuwa gumu sana inapokuja kwenye ligi za nje na ligi za ndani. Nyinyi mnajipanga vipi kuhakikisha kwamba watu pamoja na kuwa wanaangalia ligi za nyumbani, lakini pia wanaangalia ligi za nje
Hilo ni jambo la msingi sana. Ndio maana tuliweza kuhakikisha kwamba kwanza hizi ligi za nje zinapatikana kuanzia kile kifurushi cha shilingi 10,000. Lakini pia tukaona hiyo haitoshi. Kwenye ile area niliyosema ya promotion and marketing, tuliangalia kwanza Watanzania nini kitawavuta. Kwa kwanza matangazo yetu ya biashara yote kwa lugha ambayo wanaifahamu. Lakini tumefanya kuchagiza pia banta. Tunatumia influencers wa kila aina, mpaka kina Leonardo wapo sasa, kina Zero the Brain, ili watu pamoja na uzuri wa ligi ya ndani ambao tunaupongeza waweze kukumbuka kuna ligi ya Uingereza. Lakini hatukuishia hapo tu, tukahakikisha jamani, watu wanataka kuangalia ligi hii na wanapenda kwa sababu nina mpira mzuri, lakini je, vipi wanaelewa kile kinachozungumzwa pale?
kwa lugha inayotumika
Tumeweka lugha inayotumika, tukaweka na lugha ya Kiswahili. Yote hii kuhakikisha kwamba basi ile interest na uzuri wa ligi hii ambayo kusema kweli imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana hata kurevolutionize timu zetu za ndani na timu ya taifa kuweza kucheza mpira wa kisasa, kuondokana na ule uoga wa zamani wa kufikiri wanaoweza ni hao wa nje tu na sio sisi. Kwa tumejitahidi kusema kweli kujipanga kuhakikisha interest inakuwepo kwenye international leagues.
ligi tofauti, watu wengi wanajiuliza hili tofauti ya DStv na MultiChoice ni kwa sababu ni kampuni moja, ni kampuni mbili tofauti, na kazi zinagawanywa vipi hapo?
Ni swali zuri sana na watu wengi ili huwa wanaliuliza. Sasa kampuni ni MultiChoice, bidhaa ni DStv. Kama ambavyo umeona siku za karibuni, unaweza kuwa na kampuni moja ikawa na bidhaa mbalimbali. Umeona kwenye makampuni ya vinywaji jina Jina fulani la kampuni, lakini vinywaji vyake navyo ni 6, 7, 8 tofauti. Na sisi ndio hivyo hivyo, kampuni ni MultiChoice, lakini tuna bidhaa sasa hivi DStv hii ambayo unaipata kwa kutumia satellite, kwa maana ya dishi na decoder, lakini tuna bidhaa hii tumeireplicate kwenye streaming kwa mtandao, inaitwa DStv Stream. Kwa hiyo mtu anaweza kusubscribe akawa na DStv yake bila kuwa na dishi wala decoder, akaweza tu kutumia kifaa chake for as long as kina simu au kompyuta au hata TV sasa hivi zile smart ambazo zina internet, na kusubscribe kwa DStv akalipia kifurushi na akaona kila kitu.
Simu au kompyuta au laptop.
Hiyo inaitwa DStv Stream. Lakini pia tuna bidhaa nyingine inaitwa Showmax. Hii ni nayo ni via streaming ambao unaweza kuipata kwenye vifaa vyote ambavyo vinatumia internet. Lakini hii ni wanasema video on demand. Ni library ambayo ina movies kwa maana ya general entertainment international, ina local content vile vile, lakini imeenda mbali zaidi sasa, ina mpaka English Premier League via mobile.
Ala.
Tena kwa bahati nzuri ile EPL ya kwenye simu mechi zote 380 ni kwa shilingi 9800 tu
Oh, kwenye simu.
kwenye simu.
Na hivi karibuni MultiChoice tumesikia imeuzwa kutoka kwa mmiliki mmoja kwenda na kumilikiwa na kampuni nyingine. Kampuni gani imenunua na watu wana wasiwasi kutakuwa na mabadiliko?
Jambo moja la msingi ni kwamba unajua mambo haya ya kibiashara yanafanyika dunia nzima. Kwa sisi tulipo hapa, kumbuka sisi ni MultiChoice Tanzania. View ya mambo yanaendelea kwenye group, hatuko involved wala hatuzungumzi. Kwa hili ni la wao. Cha msingi ni kwamba sisi tupo, tutaendelea kuwepo lolote lile litakalotokea. Nafikiri kama kutakuwa kuna maelezo yoyote baadaye tutayasema tu.
Na haya makubaliano yenu na Crown ni ya muda gani?
So Crown kwa sasa hivi tumeshikana uchumba. Tumezungumza, tumekubaliana, wakatusemee, wakaizungumze Premier League kwa ukubwa wake, wakaizungumze DStv kwa ukubwa wake iweze kuwasaidia Watanzania wengi kujua kwamba DStv kama tulivyozungumza mwanzo, it's affordable, it's available, it's friendly, iko kote kote unapotaka kuiangalia na inakuja kwenye form tofauti. Hatujaweka kiwango cha limit. Contract yetu ni ya muendelezo, ya kuiboresha, na of course kila wakati kutapokuwa kuna jambo lolote tofauti, tutakuja tena kwa wananchi kuambia tumeongeza kitu kingine au tumepunguza kitu kingine.
Tukuzungumzie wewe mwenyewe sasa. Wewe ni mtu maarufu sana na hasa ni unaweza kuita ni nguli inapokuja kwenye masuala ya mauzo na masoko. Ulikuwa unaishi Uingereza ukaamua kurudi nyumbani. Kipi kilikurejesha?
Kwanza mimi nilikwenda Uingereza kwa sababu ya kusoma. Kwa nilikwenda kwa sababu ya elimu. Nilipomaliza masomo yangu, nilitamani kupata experience. Kwa hiyo nilikaa kule, nikafanya kazi kidogo, nikajifunza mbinu za wenzetu wanafanya nini, lakini siku zote kichwani mwangu ilikuwa ni lazima nirudi nyumbani. Kwa hiyo wakati ulipofika nikaamua kurudi nyumbani, kwa sababu mimi kule siku zote sikuwahi kufikiri kwamba nimefika. Nilikuwa najua kwamba nimekuja tu kuchukua kitu, lakini nitarudi nyumbani.
Na moja ya swali ambalo hata mimi naulizwa sana ni kwamba ukishaenda kule, ukirudi watu wanakuuliza kwa nini umerudi? Kwa nini watu wanalilia kwenda kule la wewe unarudi nyumbani?
Yeah, ni kweli. In fact mimi nitaliflip swali hilo kivingine, kwa sababu mimi nilipokuwa kule, wakati nimeaga kusema na kwenda nyumbani, kuna baadhi ya rafiki zangu walinifanyia misa. Rafiki zangu kutoka Nigeria, Ghana, walifikiri nimechanganyikiwa kwamba wewe una kila kitu hapa, unafanya kazi, una kwako, uko jiji la London, inakuwaje unataka kwenda nyumbani? Kwa hiyo wakafanya mpaka vikao vya kuzungumza wenyewe, wakifikiri Kwa sababu they thought I got everything going. Sasa kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Sasa unaendaje tena unarudi Afrika, Tanzania? Lakini mimi niliwaambia kwamba kwangu mimi I have better opportunities na kwa self satisfaction itakuwa kubwa sana if I make it na nikifanya vizuri nyumbani. Niliporudi, correctly like what you said, watu walishangaa sana, bana wewe umerudi, na wengi waliamini mimi nimekuja kuchungulia tu. Hakuna mtu anasema ah, wewe huwezi kukaa hapa bwana. Na timing ilikuwa ni correct kwa sababu iliyonifanya nirudi na time ile ndio time ambayo ukiangalia nchi yetu ilikuwa imefika kwenye kipindi ambacho sasa hizi organization the likes of MultiChoice, banks mbalimbali ndo zilikuwa zinakuja Tanzania. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji sana watu ambao wanauelewa, wana uwezo na wanaweza kufit in. Sasa ilikuwa ni opportunity ambayo huwezi kuimiss. Kwa hiyo nilikuja na nikawaambia kwamba bwana, mimi nimekuja kwa sababu kuna opportunities kubwa hapa and it's going to be very satisfying kwenye kucontribute maendeleo ya nchi yangu.
Na pengine kwa vijana ambao wanakutizama sasa hivi, wanatamani sana kwenda nje, ungemwambia nini kuhusiana na uamuzi wa kwenda kuishi nje au uamuzi wa kuishi hapa hapa nyumbani?
Kwanza of course hiyo ni utashi wa mtu, kwa sababu mwisho wa siku tunatofautiana, sio tu kwa muonekano, lakini pia na background yetu, changamoto zetu kimaisha, tunatoka wapi. Sasa kwa hiyo hiyo inaweza kudetermine nini unakifanya wakati gani. Lakini mimi nitawashauri tu kwamba kama unakwenda nje lazima uwe na malengo, kwa sababu hata huko nje kwenyewe kuna changamoto zile zile ambazo ziko hapa.
Maisha sio mteremko.
Yani hauwezi sio kwamba unakwenda kule kila kitu kipo unachukua tu. In fact, ukiangalia kwa upande wa pili, competition ya kupata vitu au mambo ni kubwa kule, kwa sababu ukizungumzia elimu watu wote wamesoma, ukizungumzia exposure huko ndo kwenyewe huko huko. Sasa sio kwamba ukienda kule basi utapata tu kila kitu, na mwisho wa siku mi nafikiri ile element ya satisfaction ndio kubwa sana, kwamba kama unaondoka nyumbani unakwenda ugenini, hivi kweli utakuwa satisfied zaidi kufanya mambo ugenini au nyumbani? So hilo nafikiri ni vizuri liwe kwenye at the back of their heads, lakini nafikiri jambo la msingi ni kinachokupeleka na nini unataka kwenda kuachieve.
Nini siri ya mafanikio yako ya kuweza kufanya kazi kwa ukubwa ambao unafanya? Unafanya kitu gani tofauti pengine na watu wengine ambao wako katika fani yako?
Siwezi kusema labda mimi ndio bora zaidi kuliko watu wengine, lakini mimi naamini kwenye principles za weledi. Naamini kwenye values ambazo nazisimamia. Naamini kwenye authenticity, ukweli. Sasa ili uweze haya yote yaweze kutokea, jambo la kwanza, mimi hata siku moja sijawahi kuamini najua. Yaani sijawahi kufikiri kwamba eti nimefika kwenye ceiling. Hapana. So siku zote mimi naendelea kujifunza kwa mtoto, kwa mkubwa, kwa mtu wa namna yeyote. Lakini kwa hiyo maana yake nimekuwa nikijiendeleza. Lakini pia jambo la pili ni kwamba mimi nimejaribu sana kuzingatia kwenye discipline ya kazi, nidhamu ya kazi.
Nidhamu ya kazi.
Nina nidhamu ya kazi iko wazi kabisa. Kila jambo ambalo nalifanya, siku zote nimekuwa nikifikiria zaidi hivi, what is going to be the outcome au what will be the success story ya hichi nachokifanya. Na mimi being a marketer nimekuwa wazi kwenye kujaribu kuishi na watu Gen Z, watu wetu wa level yetu, kujaribu kusoma, kujifunza na kuangalia kitu gani ambacho kina impact, kitu gani ni sahihi kwenye soko let's say kwa sasa hivi. Na zaidi ni kama nilivyosema mwanzo, as a brand Whether ni brand kwa maana ya product ya biashara unayoifanya or as a brand, personal branding ya kwako wewe. Misingi yake ni nini? Wanasema misingi ni ile ile tu, utengeneze emotional connection na yule uliomkusudia, ubuild a beautiful story, kwa sababu maisha, chochote unachokifanya it's a story. Sasa hii story unayoitengeneza wewe au unayohadithia wewe inasisimua, ina uzuri wa kiasi gani? Lakini as a brand you must be consistent. Usipokuwa consistent, leo maji kupwa, maji kujaa, leo joto, kesho baridi, watu wataondoka, interest itapotea. So as an individual, as a person, na mimi nimejaribu kufanya hivyo hivyo. Ndio maana kwa mara nyingi zaidi nimejaribu kujireinvent kwa kuongeza ujuzi, lakini pia kwa kujifunza mazingira yaliyopo kipindi hichi. Ndio maana nimebakia consistent. Alafu kuondoa mambo ya tamaa. Mimi niko MultiChoice muda mrefu. There are moments where ningeweza kwenda sehemu nyingine, lakini niliangalia what will be the outcome na nikajaribu kucompare na nilipo. MultiChoice imenisaidia mimi kunijenga, kuniheshimisha na kuniendeleza, na imeniheshimu pia
Umekuwa ukipata ukiitwa kufanya kazi mahali pengine
for more than, katika historia ya maisha yangu, zaidi ya mara 16, 17.
na hela inaongezwa,
Of course, na hela inaongezwa, lakini mwisho wa siku, kama alivyosema mwanzo, what do you stand in? Hakuna kitu ambacho kinanipa satisfaction mimi, especially kwa kazi ninayoifanya, kuona kwanza inagusa watu wengi, lakini inanipa opportunity ya kuwafurahisha watu. This is entertainment, by the way. Kwa unapofanya kazi ya entertainment, ina maana unawa entertain watu throughout, unawaburudisha watu, lakini kazi ambayo inazifanya sitting room za watu, baba, mama na mtoto, wacheke, wafurahi, wazungumze vizuri.
naburudisha watu.
Baba akiwa kazini, I look forward to kwenda nyumbani. Lakini kazi hii pia ina involve watu wengi, watu wengi, watu wa content, watu wa hawa wanauza barabarani, lakini ina involve vijana wanaopokea call center. So ina wigo mkubwa sana, mafundi barabarani. So when you think of kazi ambayo inagusa watu wengi, inanipa mimi super self satisfaction. Ndio maana nimeendelea kubaki.
Kitu gani kingine ambacho ungependa kukifanya tutegemee uingie kwenye siasa pengine?
Siasa, mimi nimetoka kwenye familia iliyokuwa kwenye siasa. Siasa sio mimi kabisa kabisa kabisa.
Kabisa,
Wanasiasa na waheshimu, nawapenda, na wasupport, lakini sio mimi.
hata ukipata wito kutoka kwa mamlaka?
Nikipata wito, kwa sababu unajua wakati mwingine wewe hujijui. Sasa inawezekana mtu ambaye amekupa wito anakufahamu, kwa hiyo itakupa opportunity ya wewe ya kujiuliza, na inategemea wito umetoka kwa nani. Kuna wito huwezi kataa, utajua huko huko mbele.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.